Siku ya leo ningependa kugusia moja kati ya strategy ambayo na imani endapo utaifahamu kujua jinsi ya kutumia hasa katika mtandao wa Instagram, basi inaweza kukusaidia kuweza kuleta wafuasi, kuweza kuona kile ambacho unakifanya au kuongeza wafuasi ambao watakuwa na wateja kwa kile ambacho unakiuza kupitia mtandao wako wa Instagram. Na imani wafanyabiashara wengi au wajasiriamali wengi kwa sasa hivi wanatumia mtandao wa Instagram, na kuna wengine ambao inawezekana vile vile wanahangaika kujua namna kuweza kupata wafuasi wengi katika mitandao hii au mtandao huu wa Instagram, lakini inakuwa ni changamoto kuweza kupata wafuasi hao, inakuwa ni changamoto kuweza kupata mbinu ambayo inaweza kuwasaidia kuweza kupata waumini katika mtandao wao wa Instagram. Kwa hiyo somo la siku ndio kushirikisha strategy moja ambayo na imani unaweza ukaitumia katika mtandao wako wa Instagram, ukavuta wafuasi katika mtandao wako, lakini vile vile unaweza ukaconvert wale wafuasi kuweza kuwa ni wateja wa kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo cha msingi sana sana ni kuweza kuwa makini kwa kile ambacho nitakuelekeza, lakini zingatia kwa kile ambacho utajifunza ukifanyia kazi katika mtandao wako wa Instagram. Nikiwezekana penda kujifunza zaidi kujua namna ya kuweza kutumia mtandao huu katika biashara ambayo unaifanya. Sasa hebu tuende kwa pamoja tuweze kujifunza namna ya kuweza kutumia strategy hii kwenye mtandao wako wa Instagram kuvuta waumini na kuongeza nasema followers ambao watakuwa na manufaa hasa kwa kitu ambacho unakifanya.
Kwa hiyo
Unachopaswa ukifanya kwa kutumia strategy hii ya kuweza kuongeza wafuasi katika Instagram account yako ni kwamba utaenda katika Instagram, kwa sababu tayari najua kwamba unajua aina ya wateja ambao unahitaji katika biashara yako, na mwisho wa siku unajikuta kwamba wewe haujafollow watu wengi, na kwa upande mwingine vile vile account yako haina wafuasi wengi ambao wanaweza kufuatilia kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo ili tuweze kuongeza wafuasi katika hii Instagram account yetu kwa njia nyingine nyepesi ambayo unaweza kuitumia ni kwamba angalia kwanza ni watu gani ambao wana wafuasi wengi. Kama ni biashara ambayo utakuwa umelenga labda ni wanawake, au kama umelenga wasichana wenye umri labda umri fulani mpaka umri fulani, angalia wale watu wanapatikana kwenye accounts za watu ma celebrity gani sana sana ambao wana wafuasi wengi. Labda mfano kama ni wewe ni mdada au ni mwanamke ambaye unakuta umeanzisha biashara katika Instagram, lakini vile vile umelenga wanawake wa rika la kati, tuseme labda miaka 20, 25 mpaka labda ni 40. Sasa hauna wafuasi vile vile na watu hawakufollow. Unachofanya ni nini? Angalia ma celebrity wa kike ambao wana followers wengi au wana dada wengi vile vile. Tukienda mfano kwa Tanzania, tuna Wema Sepetu, tuna wakina Aunty Ezekiel, kuna labda wakina Wolper na wengine wengi ambao unafahamu, ambao najua pale wadada wengi watakuwa wana follow hao watu au ma celebrity. Kwa sasa ili uweze kupata wafuasi kutoka kwa hawa watu ambao ni ma celebrity katika Instagram, unachotaka kufanya ni nini? Utaenda katika zile account zao. Cha kwanza kabisa lazima uweze kushombo mwafollow. Tuseme labda ni Wema Sepetu ambaye najua watu wengi wanamfuatilia Wema Sepetu. Huyu Wema Sepetu hakikisha cha kwanza kwanza unamfollow katika account yake. Alafu kinachofuata ni nini? Utaenda katika mmoja wapo post yake. Utabonyeza kwenye hivi vidoti vitatu kwa juu katika hii post yake, and then uta turn on notification. Unaona, uta turn on notification. Kuna sehemu ambayo tuseme ngoja kwanza ni turn off alafu ni turn on. Utaenda pale utabonyeza kwenye hivi vidoti, uta turn on notification. Unavyo turn on notification ina maana huyu celebrity anavyoweka post yake yote mpya katika mtandao wa Instagram, utapata notification ya kwanza kabisa kwamba huyu mtu ameweka post yake sasa hivi katika Instagram account yake. Kwa hiyo unachopaswa kufanya ni nini? Unapoona tu post yake kwamba ameweza kuweka katika Instagram, wewe ni unaingia una comment. Unachopaswa ni unafanya nini? Unaingia una comment hapa katika account yake. Muda ule ambapo umepokea ile notification, bonyeza notification on the spot, ingia katika ile post ambayo unaweza kuipost and then comment chochote kile. Unaweza uka comment, unaweza comment labda kama ni unaweza kaandika ka message kadogo labda kwa wale ambao wanahitaji kuweza kujifunza namna kuweza kufanya hivi na hivi, au wale ambao ni changamoto kitu fulani wanahitaji kuweza kupata tuzo yake waweze kufollow account yangu. Unaweza kufanya hivyo kwamba unatoa vimaelezo vidogo ambavyo vinaweza vikamattract mtu katika account yako. Lakini kitu kizuri zaidi katika hizi account, ili usiweze kuwa msumbufu na mtu akaweza kukublock, cha kwanza appreciate kwanza kwa ile post kinamna yote, either unaweza kuweka ki emoji au unaweza ukaweka comment fulani, alafu mwisho wa siku ndio kuweka maelezo yako pale kwa chini ambayo yatamfanya mtu aweze kuona kufollow. Na uzuri kwenye Instagram ni kwamba post ya kwanza mpaka post ya tano huwa zinapewa priority kwamba zinaonekana pale, hata kama kutoka kuna comment 1000, lakini ukiwa ni moja kati ya miongoni watu mtu wa kwanza mpaka mtu wa tano, Instagram wanakupa priority ya ile comment yako kuweza kujidisplay kwa watu wote ambao wataenda comment katika ile post, au mtu yote ambaye ataview katika ile post. Kwa hiyo endapo mtu atakuona pale na hata profile name yako itakuwa ina attract au ile message yako itakuwa ina attract, ni simple sana kuweza kufollow. Sasa hawa ma celebrity wanakuwa na watu wengi sana ambao wanafuatilia, ina maana inakuwa ni rahisi sana kwa wao kuweza kwa wao kuweza kupatia wadau wengine, yaani kuweza kuhamisha wadau wao Kuwaleta katika akaunti yako. Ni kitu ambacho ni kizuri na kinaweza kusaidia kuweza kuongeza followers ambao watakuwa na wateja au waumini kwa kile ambacho unafanya. Kwa hiyo ni strategy ambayo nimeweza kushare nawe katika siku ya leo, lakini kuweza kujifunza zaidi strategy zingine ambazo zinaweza kukusaidia haswa kwenye Instagram account yako kuweza kujua namna kuweza kufanya mauzo, kuongeza mauzo, unaweza tukawasiliana and then tukapanga appointment na namna ya kuweza kusaidia kuweza kupata mafunzo ya kujua namna kuweza kutumia Instagram kibiashara zaidi na kuongeza mauzo ukapata soko kile ambacho unakiuza. Ulikuwa na mimi Coach Lazaro Samwel, na nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana.